Okay, hiyo game imeniuma kusema kweli, kwa sababu nilikuwa natarajia kutoka na point hapa na imeniuma. Wachezaji wangu wameenda wakasahau venye mwenzao walipata injury wakaenda wakasahau, yani wakaingizwa na uoga, lakini game haikuwa mbaya, game imekuwa sawa. Ni hapo tu shida nimekuwa na hapo striking force ndio nimeona niko na shida kidogo.
Shida wapi?
Striking, hapo finishing ndio niko na shida kidogo, yeah.
Labda mechi itakayofuata kazi nguvu itakuwa wapi? Ama nguvu kazi itakuwa wapi?
Sasa itabidi turudi tukae chini wachezaji na tuongee na tuanze zoezi yetu, kwa sababu shida niko na striking kuanzia defense iko sawa, midfield iko sawa, lakini striking ndio bado iko chini.
Baadhi ya wachezaji wameonekana wakijiangusha angusha sana. Labda unaweza semaje kuhusiana na
Pia inalingana na ile uchovu venye nilisema jana, wachezaji jana tulitoka Mwatate saa 5 tukafika huku saa 9, so ile pia uchovu ndio pia imechangia kwangu kutoka kupata hii draw.
Kuna kadi pia zimetembea. Labda unaweza semaje kuhusiana na uamuzi ambao umefanywa kwenye kiwanja?
Refa amecheza ameplay part yake na kadi pia, hiyo pia ni part of mchezo. Kadi ni utokea. Hata pale majuu ni kadi lazima ikue. Ndio manake zinakuanga na wametengenezea wachezaji. But game haikuwa mbaya.
Kianzia naona mchezo haukuwa mzuri na haukuwa mbaya. Labda kwa mchezo ujao unaweza kuwa na kipi cha kuahidi mashabiki?
Mashabiki. Game sawa, itabidi turudi to work kwa sababu hata kuna wachezaji sijakaa nao camp kuanzia Monday, waliingia Thursday. So unapata kuwork pia imekuwa ngumu kidogo nao. Nao ndo wameniangusha kwa game ya leo. So kuanzia Monday I think kila mtu tutaingia pamoja. Ndio tupate result nzuri Saturday.
Pengine unahisi nini kifanyike ili uweze kuwa na wachezaji wote kwenye kamp yako?
Kuna okay, niko na wanafunzi pale. Kuna jamaa kama ule midfielder, ule attack, ule anaitwa Kaimati, alikuwa shuleni, lakini kwa saa hii nitakuwa naye kwa sababu amemaliza kozi yake. So saa hii atakuwa available. Yeah.
Na unazungumziaje changamoto ambazo mnazipitia kwa draw kwamba nyinyi pia ni wageni kwenye hii ligi? Unafananisha vipi intensity ya ligi ya Div 2 na Regional League?
Changamoto iko kwa sababu hata sisi venye tulipanda hatukupata hata nafasi ya kucheza pre-season. Venye tulipanda hivi then tukamaliza one week tukaambiwa game. So hata sijakaa na wachezaji, ni venye tulisign tu wachezaji wenye tunajua, lakini hatukufanya hata zoezi, hatukufanya vile ya kutosha yenye inaweza fanya wachezaji wa fit kwa hii league. So tulichukua tu wachezaji, lakini kwa kutrain haikuwa no, hatukutrain juu hata pre-season hatukupiga. Ndio maana hata game ya kwanza tulilose nyumbani. Yeah, na hizo timu yenye tunapatana nao wengine wamemaliza miaka mitatu, miwili, unaona, wako na ile uzoefu. Na sisi ndio bado wageni. Ndio tumeingia kwa hii league.
Unaambiaje Yanga wakija nyumbani kesho?
Yanga pia mimi nitasema tu pia wa work hard. Pia ni timu poa, ni timu poa.
Kesho nao ukiwa katika kiwanja cha nyumbani.
Lakini tunaongoja. Lakini tunaongoja pale nyumbani sasa kitaeleweka. Yeah.
Na nimeona pale nje mna basi kutoka kaunti ya Taita Taveta. Maybe kaunti ina wasupport kwa njia moja au nyingine?
Hapo tunashukuru gavana wetu Andrew Mwadime kwa kutupatia basi na mafuta pia anatupatia. Hapo tunashukuru kabisa. Ametusaidia. Juu timu kama inaitwa Maji Bomba hawezi pata ile usafiri kwa sababu hiyo pia hizo matimu inafanyanga hizo matimu zinakufa kwa sababu hata usafiri. Wamechukuliwa walkover karibu mara tatu, inamaanisha saa hii watakuwa wametoka. Lakini sisi tunashukuru government ya Taita Taveta kwa kutupatia support na bado tunaomba tena support zingine.